Sisi ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunaposhiriki meza hii tunashiriki kama mwili wa Kristo, sio tunashiriki kama watu fulani. Sasa unaposhiriki meza hii isivyostahili, neno la Mungu linasemaje? Unaweza ukashiriki isivyostahili. Kwa nini? Maanake ndani yako kuna kitu kisicho cha kawaida. Kisicho cha kawaida ni dhambi. Ndio maana mstari wa 27 anasema hivi, basi kila aulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe. Check yourself, screen yourself. Na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutopambanua ule mwili. Hukumu kwa nafsi yake. Asubuhi nilikuwa najifunza juu ya nafsi. Una nafsi yako inakuhukumu kwamba mimi sistahili kushiriki meza hii ya Bwana kwa sababu 1, 2, 3. Nafsi, akili yako itakwambia kwamba kwa sababu ya dhambi. Kumbuka meza ya Bwana tunakumbuka kifo, maana Yesu alitufia msalabani. Mambo mawili, tunakumbuka damu na tunakumbuka mwili. Sasa mkate unasimamia juu ya mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili huu aliteswa, alichapa mijeledi, alivalishwa taji ya miiba, damu ikatoka mwilini mwake. Na neno la Mungu linasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 na mstari wa 20 inasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Na unasoma hiyo hiyo katika Isaya 52 anasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Maana alichukua masikitiko yetu, alichukua adha zetu zote, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Maana kule kuteswa kwa Kristo sisi tunapona. Haleluya. Kule kuteswa amechukua masikitiko, amechukua adha zetu zote. Divai inasimamia damu, damu ya mwana kondoo. Niko pale Zanzibar nikaingia kwenye makumbusho ya utumwa. Unaposoma wanakuambia soma mwenyewe. Unapopita kipengele kwa kipengele, kama una hasira unaweza ukamchukua Mwarabu yoyote unayemwona. Wakati sio Waarabu hao waliofanya, kwa sababu wale ni mababu zao waliofanya utumwa, lakini unaweza ukachukia. Kwa nini nasema hivi? Yale mateso waliowatesa Waafrika wenzetu yalikuwa ni mabaya sana. Sasa alijitokeza mtu mmoja mzungu, wazungu kutoka Uingereza. Nyinyi ambao mmesoma historia mtakuwa mnajua. Wakaja Afrika na wakaja Zanzibar, wakasimama kwenye mnada wa kuuza Waafrika. Na wakasema walipokuwa wanachukua, wamefika pale Bagamoyo, wamesafirisha kupelekwa Zanzibar. Ukifika pale Zanzibar unapelekwa kwenye chumba fulani ambayo kiko karibu na bahari. Ni kifupi kiko, ukienda pale Zanzibar utaona.
Inabaki hata uende wapi, wewe ni wa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mwanamke, uwe mwanaume, utumwa. Sasa hebu fikiria, sisi tulikuwa watumwa wa dhambi. Mihuri iligongwa juu ya migongo yetu kama watumwa wa dhambi. Tumebeba dhambi hizo, tumetembea nazo. Yesu amekuja kama walivyokuja Waanglikana kutoka pale Uingereza kuja kununua watumwa. Wakati ananunua wanaweza kupambana, akisema 1000, yule mzungu anasema mimi nanunua kwa 2000. Alafu yule Mwarabu anashindwa kwa sababu 2000 imekuwa kubwa kwake, basi anamchukua anakuja, sio kwamba anamfanya kuwa mtumwa, anamnunua kumkomboa katika utumwa. Haleluya! Hebu fikiria kama watu walifanya hivyo na wakamaliza utumwa kabisa Zanzibar na dunia kote, wakamaliza utumwa kwa kusema na sisi tutakuwa tunanunua, tutakuwa tunafanya hivyo, wakamaliza utumwa. Kristo alikuja, sisi ambao tulikuwa watumwa wa dhambi, akatununua kwa thamani kubwa, kwa damu yake ya msalabani. Haleluya! Wewe si mali yako, wewe ni mali ya Kristo. Mimi ni mali ya Kristo. Maanake wewe ni wa thamani sana, umenunuliwa kwa damu ya Kristo ambayo ni ya thamani sana kuliko damu ya wanyama. Sasa anaposema tunashiriki meza ya Bwana, maanake tunakumbuka uthamani ule ambao ametununua kwa damu yake. Sasa siwezi nikachezea maisha yangu kabisa, siwezi nikachezea maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu nimenunuliwa. Huwezi kuchezea maisha yako, umenunuliwa kwa thamani sana. Ukisoma Warumi sura ya 12 na mstari ule wa pili unasema nini? Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, alafu ya kupendeza na ukamilifu. Haleluya! Yaani ya kupendeza na ukamilifu. Nia zetu be forwarded in our mind, be renewed in our minds. Let our minds be renewed. Do not be conformed to the things of this world, but be renewed of your mind. Sasa hapo ndipo tunapotakaswa kwa damu ya mwana-kondoo, tunatakaswa kwa damu, tunatakaswa kwa Roho Mtakatifu, tunatakaswa kwa neno, kwa sababu sisi si wale tena, bali ni Kristo ndani ya maisha yetu. Kama ulimfahamu Mlambya kule nyuma alikuwa vile jana, na kuambia sio yule leo, amekuwa formatted. Kwa nini? Kwa sababu damu imemtakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakumbuka kifo cha Bwana Yesu Kristo. Jambo la pili, meza ya Bwana ni ushirika. Jambo la tatu, meza ya Bwana ni uponyaji. Meza ya Bwana ni uponyaji. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Na kwa mimi unaposhiriki meza ya Bwana leo, hata kama una ugonjwa, ukishiriki meza ya Bwana umepokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Na kama kuna ugonjwa ambao umejificha, ukishiriki tu meza hii ya Bwana, ugonjwa huo utakutoka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya mpendwa. Haleluya mpendwa. Haleluya. Jambo la nne, meza ya Bwana ni udhihirisho wa utakaso. Utakaso maana yake nini? Utakaso ni mchakato wa kufanana na Kristo. Ni kufanana na Kristo. Ni hatua kwa hatua ya kufanana na Kristo. Na ukafanana na Kristo unaposhiriki damu ya mwana kondoo, kwa sababu damu inatutakasa. Ukafanana na Kristo katika kuwaza kwako, ukafanana na Kristo katika kutenda kwako, ukafanana na Kristo katika kupanga kwako, kwa sababu Kristo anakupenda upeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, utafanya hivyo? Je, utafanya hivyo? Nimesema hivi, mambo manne nimezungumza. Meza ya Bwana ni kumbukumbu. Haleluya. Meza ya Bwana ni kukumbuka kifo.
Jambo la pili, nasema meza ya Bwana ni ushirika. Jambo la tatu, meza ya Bwana ni uponyaji. Nne, meza ya Bwana inatangaza utakaso. Sasa jihoji mwenyewe, usikimbie meza ya Bwana. Anasema kama mashariki iko mbali na magharibi, ndivyo anavyotenganisha na dhambi zetu. Na huwezi kumkimbia Mungu. Nisema hata pangoni nako yupo, hata baharini nako yupo. Hatuwezi kumkimbia. Ile cha kufanya ni kuomba toba mbele za Mungu kwamba Mungu nisamehe mimi. Siku moja Mfarisayo mmoja akasema, mimi siko kama huyu mtoza ushuru. Mtoza ushuru akashika kifuani chake akasema, mimi nimekutenda dhambi, nisamehe mimi, nisamehe mimi. Tusiwe na kiburi katika kuomba toba. Wenzetu wale Wakatoliki wana kitubio, anaweza akasema nisamehe mimi, nisamehe mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Wapentekoste tunafikiri natangazia kwamba sisi ni wema, wakati tumebeba, Wakenya sema madusi mengi, umebeba makorokoro mengi. Ni wakati wa kujinyenyekesha mbele za Bwana. Unaposema katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza 7:14 inazungumza tujinyenyekeshe, ndivyo tutakavyopata baraka katika maisha yetu. Basi hebu tusimame tukamwombe Mungu, alafu tukashiriki meza hii takatifu.